بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Ndugu zangu watazamaji na wafuatiliaji wa kipindi hiki cha elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, leo tunaendelea katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi tukitafakari njia mbalimbali za kuweza kumjua Mwenyezi Mungu. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka ambaye tutakuwa wote naamini mpaka mwisho wa kipindi. Katika kipindi chetu kilichopita tulikuwa tunatazama njia mbalimbali ambazo zimepandikizwa kwa mwanadamu za kumjua Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa njia hizo ni fitara, yani kitu ambacho hisia ambazo mwanadamu anazo katika nafsi yake, lakini mwanadamu vile vile anaweza akamjua Mwenyezi Mungu kwa kupitia mambo ya kisayansi. Lakini tukasema pia kwamba mambo haya yanayotokana na sayansi na nini, kuna baadhi ya maeneo hayawezi kujibu. Kwa mfano, unapozungumzia juu ya uadilifu, majibu baina ya mtu mmoja na mwingine yatatofautiana. Lakini vile vile unapotaka kuthibitisha kwamba je, ipo kiama au hakuna, maana yake pia katika mazingira kama hayo elimu ya sayansi haiwezi kujibu. Kutokana na mawazo haya basi inaonekana nafasi ya wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wahai ni nini? Maana yake ni ufunuo, mambo ambayo Mwenyezi Mungu muumba moja kwa moja kwa kupitia kwa wateule wake anafikishia ujumbe wanadamu ili waweze kujua hakika ya mambo hayo. Mambo hayo kama mfano, nazidi kurudia tena, mambo ya uadilifu, mambo ya wema na uovu, haya hutofautiana majibu yake baina ya mtu mmoja na mwingine. Mfumo wa elimu unaohitajika, narudia tena kwamba ni wahi, ambayo ni mawasiliano ya moja kwa moja kutoka kwa muumba kupitia kwa wateule wake, ambayo njia hii ya mawasiliano ya moja kwa moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwa wateule wake ni moja katika njia tano zifuatazo. Njia ya kwanza ni njia ya ilham, njia ya pili inaitwa nyuma ya pazia, na njia ya tatu ni kutumwa mjumbe ambaye ni malaika kuja kwa wanadamu, na njia ya nne ni ndoto za kweli ambazo mara nyingi hawa wateule wanaletewa na Mwenyezi Mungu, na njia ya tano ni njia ya maandiko. Hizi njia tano tutakuja kuzifafanua kwa kina jinsi vipindi vyetu vinavyoendelea. Sasa kwa hapa, hebu turudi nyuma tena tutazame juu ya nguzo za imani. Katika kidato cha kwanza tulijifunza kuwa kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani tukufu zipo nguzo sita za imani ya Kiislamu. Tulijifunza kwamba nguzo ya kwanza ya imani ni kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nguzo ya pili ya imani ni kuamini malaika wa Mwenyezi Mungu. Nguzo ya tatu ya imani ni kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu. Nguzo ya nne ya imani ni kuamini mitume wa Mwenyezi Mungu. Nguzo ya tano ya imani ni kuamini siku ya mwisho, na nguzo ya sita ya imani ni kuamini juu ya kudura au kadari ya Mwenyezi Mungu. Sasa hizi kuzitamka hazina tatizo kwa sababu tumezijadili na tulizitamka tulipokuwa kidato cha kwanza. Lakini katika kidato hiki cha pili, kwa kuwa msingi mkuu wa imani ya Kiislamu ni hii nguzo ya kwanza ya imani ambayo si nyingine ni kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika kipindi hiki tutaanza kuichambua nguzo ya kwanza ya imani kwa kina, ili walau tuweze kujua mawili matatu yanayohusiana na hiyo, na tutaendelea pia kujadili katika kidato cha tatu na vile vile katika kidato cha nne katika vipindi vyetu hivi vya tauhid. Kwanza tunabidi tujue kwa kuwa kuwepo kwa Mwenyezi Mungu ndio msingi mkuu. Mwenyezi Mungu ametutaka tutafakari sana juu ya kuwepo kwake. Haya yanadhihirishwa na Mwenyezi Mungu katika sura ya 3, sura ya Ali Imran aya ya 190, ambayo Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Anasema Mwenyezi Mungu, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka fakina adhaban nar. Mwenyezi Mungu, ili tuamini kuwepo kwake, anatutaka tutafakari katika hali zote za maisha tulizonazo. Tukianzia hali ya kwanza ni ukiwa umesimama au ukiwa umelala au ukiwa umekaa. Katika mazingira yote haya mwanadamu anataka watafakari juu ya mbingu, juu ya ardhi, juu ya vyote vilivyomo, na kisha kwa kubadilika kwa usiku na mchana, na yote haya yamfikishe mahali mwanadamu aseme haya hayakuumbwa kwa mchezo. E Mola wetu, tuepushe na adhabu ya moto. Kwa hiyo kujua kuwepo kwa Mwenyezi Mungu pia kuna ashiria vile vile kwamba kuna mambo mengine ambayo hayaonekani, inapaswa kuyakubali, nayo si mengine ni yale mambo ya moto, mambo ya pepo ambayo yanakuja baadaye. Sasa katika kuhakinisha kuwepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuandamane vile vile na kuzijua sifa zake, ili mja asije kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na viumbe wake kwa ujinga. Ikumbukwe sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi mno. Ukiangalia katika Sura Al-Kahf, Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba hata kama mtachukua mito, mtachukua bahari, mtachukua miti kama kalamu, muandike sifa za Mwenyezi Mungu, kamwe hamwezi kumaliza kuziandika sifa za Mwenyezi Mungu. Hiyo ni sura ya 18 aya ya 109. Na vile vile sura ya 31 aya ya 27 inalisisitiza hizo. Katika kipindi chetu hiki cha kutazama kidato cha pili, tutaangalia baadhi ya sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala zilizotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusisitiza kwamba endapo tutaweza kuhifadhi sifa hizi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi anatubashiria pepo. Nini maana yake? Nini maana ya kubashiriwa pepo? Ni kwamba utakapozijua vizuri sifa hizi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana yake hutachukua sifa za Mwenyezi Mungu na kumpa kiumbe, au hutazinyongesha sifa za Mwenyezi Mungu na kumuona kwamba ni mnyonge kwenye sifa ambazo hanazo. Sasa haya wengine wanaita ni majina 99 ya Mwenyezi Mungu, na hapa nitasomea baadhi yake. Tafsiri ya majina haya tutayafanya katika vipindi vijavyo, lakini kipindi hiki cha leo tutazungumzia juu ya kuyataja kama yalivyo, kama yalivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jina la kwanza talitaja tu kwa mfululizo bila kusema namba 1, namba 2, namba 3, tataja tu. La kwanza ni Allah, kwamba Mwenyezi Mungu anaitwa Allah, sehemu nyingine anaitwa Ar-Rahman, sehemu nyingine anaitwa Ar-Rahim, sehemu nyingine anaitwa Al-Maliku, sehemu nyingine anaitwa Al-Quddus, anaitwa As-Salam, anaitwa Al-Mu'min, anaitwa Al-Muhaimin, anaitwa Al-Aziz, anaitwa Al-Jabbar, anaitwa Al-Mutakabbir, anaitwa Al-Khaliq, anaitwa Al-Bari'u, anaitwa Al-Musawwiru, anaitwa Al-Ghaffar, anaitwa Al-Qahhar, anaitwa Al-Wahhab, anaitwa Ar-Razzaq, anaitwa Al-Fattah, anaitwa Al-Khafidh, anaitwa Al-Alim, anaitwa Al-Qabidh, anaitwa Al-Basit, anaitwa Ar-Rafi'u, anaitwa Al-Mu'izzu, na vile vile anaitwa Al-Mudhillu, anaitwa As-Sami'u, anaitwa Al-Basir, anaitwa Al-Hakam, anaitwa Al-Adil, anaitwa Al-Latif, anaitwa Al-Khabir, anaitwa Al-Halim, anaitwa Al-Azim, anaitwa Al-Ghafur, anaitwa Ash-Shakur, anaitwa Al-Aliyu, anaitwa Al-Kabir, anaitwa Al-Hafidh, anaitwa Al-Muqit, anaitwa Al-Hasib, anaitwa Al-Jalil, anaitwa Al-Majib, anaitwa Al-Wasi'u, anaitwa Al-Hakim, anaitwa Al-Wadud, anaitwa Al-Majid, anaitwa Al-Ba'ithu, anaitwa Al-Shahid, anaitwa Al-Haqq, anaitwa Al-Wakil, anaitwa Al-Qawiyu, anaitwa Al-Matinu, anaitwa Al-Hamid, anaitwa Al-Waliyu, anaitwa Al-Muhsi, anaitwa Al-Wahid, anaitwa Al-Mubdiu, anaitwa Al-Muid, anaitwa Al-Muhyi, anaitwa Al-Hayyu, anaitwa Al-Muhitu, anaitwa Al-Qayyum, anaitwa Al-Majid, anaitwa Al-Wahid, anaitwa As-Samad, anaitwa Al-Qadir, anaitwa Al-Muqtadir, anaitwa Al-Muqaddim, anaitwa Al-Muakhir, anaitwa Al-Awwal, Al-Akhir, jina lake jingine hilo, anaitwa Al-Dhahir, anaitwa Al-Batin, anaitwa Al-Wali, anaitwa Rauf, anaitwa Malikul Mulk, anaitwa Dhul Jalal wal Ikram, anaitwa Al-Muqsit, anaitwa Al-Jamiu, anaitwa Al-Dhahir, anaitwa Al-Ghaniyu, anaitwa Al-Mughni, Al-Mani'u, An-Nafi'u, An-Nur, Al-Had, anaitwa Al-Badi'u, anaitwa Al-Baqi, anaitwa Al-Warith, anaitwa Ar-Rashid, anaitwa As-Sabur. Hizi ni sifa 99 ambazo zinaonesha ukubwa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kama nilivyosema, itabidi katika vipindi vyetu vijavyo tuje tutazame nini tafsiri ya sifa hizi za Mwenyezi Mungu. Tutakapozijua vizuri, zitatupelekea tusiwe na utata katika kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kumuondolea udhaifu ambao baadhi ya wanadamu wamemnasibisha navyo. Lakini tazama katika Qur'ani, kuna baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu zimetajwa katika makundi. Kwa mfano, ukiangalia katika sura ya pili, Surat al-Baqara, katika aya ya 185 maarufu kama Ayatul Kursiyu, zimetajwa sifa za Mwenyezi Mungu kadhaa wa kadhaa. Mwenyezi Mungu anasema, Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Sura nyingine ni sura ya 57 ya kwanza hadi ya 7, sura ya 59 ya 22 hadi ya 24 na sura ya Ikhlas sura ya 112 aya ya kwanza hadi ya 4. Hadi kipindi chetu kijacho, tukomeshee hapa leo kwa kuanza kuzitazama sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tutaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu vijavyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.